Na zaidi nafikiri wafanyabiashara ndio ambao watanufaika zaidi na hii treni kwa sababu ya wale ambao wanafuata mizigo Dar es Salaam, wanafuata mitumba sijui hapa wanafuata nini kwenda kuuza mikoani, lazima atapanda tu treni.
Sana.
Lakini bado tunazungumza kuhusu vile ambavyo dhamira ya kuunganisha Tanzania na nchi nyingine za pembezoni mwa Tanzania. Means kwamba biashara zaidi zitafanyika na wengi watakuwa wanachukua mizigo bandarini kupeleka Kongo, kupeleka wapi na wapi, maisha yaende hivyo.
Na kubwa zaidi ni serikali kufungua mlango kwa uwekezaji ambao wataweza kufanya kitu gani? Uwekezaji mwenye hii treni wa SGR.
Na mshirikiano.
Direct nimeona mzee Bakhresa akichukua hii treni. Kwa sababu unajua anao treni, Ana treni zake zile zinakuwa za mizigo zinasafirisha mizigo zake kama ushaikutana nayo.
Yeah.
Sasa hii ni fursa pia kwake, nikimwona kama mdau ambaye anaweza akaichangamkia hii na kuingia chapo. Ina maana tutakuwa tuna treni wa serikali, tuna treni
Watu binafsi
wa mtu binafsi, mambo inakuwa bie sana.
na nauli itapungua zaidi, naamini hivyo.
Yeah.
Kama ambavyo tumekuwa na ndege za watu binafsi zinafanya trip Tanzania na ukitizama bei zake zilikuwa ndogo kuliko za serikali. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni unafuu tu zaidi tuangalie na vile ambavyo tunaweza kumnufaisha Mtanzania wa hali ya kawaida kabisa.
Uko na.
The Bantu, The Bantu.